Macho yamevimba kama mzinze. Acha hiyo tabia.
Mzaramo, ni kama kikosi kipana kimerejea hivi Simba. Tumeona baadhi ya wachezaji wamekosekana leo, lakini bado mziki ni mnene.
Sio kimewadia Zanzibar ukuona mchanganyo. Unachagua tu tukupe Simba ya kiungo gani. Ndio ilivyokuwa Zanzibar, lakini tukupe beki gani? Leo anacheza Kazi, kesho anacheza Kennedy, kesho kutwa anacheza Chefon. Ilikuwa mchanganyiko, lakini kulia kushoto tukupe nani? Tulikuwa tunaangalia leo anacheza Mwenda, anacheza Duchu. Kwa hiyo ina maana kilikuwa kikosi pia Mwenda kinabadilika na juu kule kulikuwa kunabadilika. Kwa hiyo kutokea Zanzibar kipo kipana. Wewe ukukiona unasema leo kimerudia kipana. Wachezaji wengi hawapo, wengi hawajacheza, wengi walikuwa majukwani, lakini bado Simba itasonga kwa sababu Zanzibar tumetrain vizuri tukiwa na kikosi mchanganyiko. Kwa hiyo sasa hivi kila kikosi kina dozi yake. Kwa hiyo utakacho nani chochote kitakachopangwa basi wana Simba wanafurahi na sio kuzomea.
Umeona utambulisho wa jana?
Upi wa
Wa striker la magoli.
Wanamuita Joseph Magoli.
lipi ro? Kafunga wapi?
Gwede Gwede.
Gwede Gwede.
Alishinda jana?
Utambulisho.
Sasa si wangemweka muone. Kutambulishwa unaweza hata mimi nikamchukua mtoto wangu nikaja kumtambulisha kwenu nikakwambia huyu mwanangu. Umeona? Unaweza kumchukua chizi hata hapo anapita jadani nikakwambia bwana sisi maeneo ya Chamazi chizi wetu huyu. Kwa hiyo utambulisho wala unachotakiwa kusema bwana umemuona alivyoondoka na mpira. Umeona? Hicho ndo unachosema bwana umemuona huyo alivyoondoka na mpira. Sasa kutambulishwa.
Kama Jobe.
Si alitambulishwa nani yule Kiwete?
Kiwete ni nani?
Zanzibar hajatiwa mtu kwenye jeneza.
Huko kama Kiwete.
Hapo alivyoingia pale si uliona kilichotokea?
Alipata injury.
Ha?
Injury.
Alipata injury.
Kabongonyoka kabisa. Sasa ukisema utambulisha yule uniambie, unaniambia huyu wasiocheza. Huenda angecheza na yeye angebongonyoka Kiwete. Au angecheza tusingeona chochote kilichokuwa. Wewe ina ulazima wa kutambulisha. Nimeona kwa hiyo. Kwa hiyo sijaona kipya zaidi ya hicho. Kutambulishwa hata mimi naweza kumuona mwenzangu yoyote nikamtambulisha bwana huyu mwandishi wa TV fulani.
Jobe unazungumziaje na bao lake la kwanza kwenye Simba?
Jobe. Bao safi, alitaka kuchana nyavu. Ulimuona? Ulimuona alipotaka kuchana nyavu? Alitaka kuchana nyavu.
Atia sala tena hapo.
Alafu ile moja akavunga refa kati ya mfukoni. Hamjaona?
Offside amsema.
Offside ile.
Si ndio kati ya mfukoni, offside ile bwana, offside gani? Kuna vitu vingi, kona refa anakuambia goal kick. Rafu nyingi nyingi. Wachezaji wana kazi kubwa kanda ya nyonyo. Kwa hiyo ina maana watu wanazuia zuia vipi bwana? Au wewe hujui kama wana kazi kubwa kanda ya ziwa?
Kanda ya Ziwa shughuli.
Sasa unaona hapo wanagongwa gongwa na nini, mwamuzi atoi hata kadi, haitakiwi hiyo. Kwa hiyo haya sisi alikuwa kama mazoezi, tumekuja kurashia rashia tu, kazi kubwa tutaenda huko kanda ya ziwa.